22:20 Kutoka. Wale wanaweza nisaidia kusoma, Mungu atawabariki.
Atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na aangamizwe kabisa.
Ishia tu pale. Na wewe nataka kusoma nyuma yangu. Sema, mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote. Sema, mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na aangamizwe kabisa. Sasa kuna watu hamjasema. Sasa tunarudia wote. Sema, mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na aangamizwe kabisa. Ulienda kwa mganga ukaambiwa leta kuku mweusi, leta kuku mweupe, leta njiwa, leta mbuzi, akachinjiwa Mungu ambaye sio Bwana. Na neno linasema atakayemchinjia Mungu yeyote sadaka na afanyiwe nini? Semeni kwa sauti, na afanyiwe nini? Sio angamizwe kabisa. Unapunguza maneno. Maandiko yanasema atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote. Maana kuna vimungu miungu vya Kibudha, hata nyumba za ibada ni nyingi. Sio kila ibada ni ya Mungu. Kuna vimiungu miungu vingine, vimungu vya Kikara, vya Kikerewe, vimiungu vya Kia huko, vimiungu vya Kigogo, vimiungu vya Kisubi, vimiungu vya Kikuria. Watu wanaenda wanachinja kwa sababu unakuta kwenye ukoo wenu na familia yenu na kabila yenu ninyi hamujui Mungu wa kweli. Halafu mnaenda usiku usiku kwa mganga, mganga niangalizie, mganga anamwaga manyanga na ngoma, halafu anaunguruma. Mungu amesema mbuzi mweusi na umuwaishe. Na ukisikia hiyo mikwano unakimbia unanunua mbuzi unaleta. Andiko linasema atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote, Mungu yeyote ambaye si Bwana afanye nini? Semeni. Utaacha kuangamia. Inua mikono juu. Inua mikono yote, yote hapo hujainua. Sema, Baba nipe uelewa. Neno lako liniponye kwa jina la Yesu. Piga makofi yanayotoka, piga makofi yanayosikika. Kinyume chake, kinyume chake, mtu yeyote atakayemchinjia Bwana sadaka ambaye ni Bwana wa kweli, na ainuliwe kabisa. Kama anayechinjia miungu anaangamizwa, anayechinjia Mungu wa kweli anafanya nini? Anainuliwa kabisa. Sio ainuliwe, unapunguza. Ainuliwe kabisa. Inua mikono juu, sema, Baba, naomba usiniangamize, bali naomba uniinue kabisa. Sema kwa sauti. Ongeza sauti. Sema, leo nakata rufaa. Nakataa kuangamizwa kabisa. Kweli nilichinja kwa miungu mingine, lakini leo nageuka, narudi kwako Baba, usiniangamize. Piga vigelegele na makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Mnayonielewa mseme amen. Unakimbizana kwa mganga, watoto wangu hawaolewi, mganga unachinja. Kinyume cha kuolewa na kuozesha, wataangamizwa, wataanguka na bodaboda, watakufa, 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 kwa sababu andiko linasema atakayemchinjia Mungu yeyote sadaka ambayo sio Bwana aangamizwe kabisa. Na ile andiko haitanyamaza. Na ndio nakwambia leo, ili tuangamize yale mambo lazima tubadilishe. Baada ya kupeleka kwa miungu, tupeleke sadaka kwa Bwana majeshi. Haleluya, ili tusiangamizwe. Kuna watu ndani ya jengo waseme amen. Unaona amina yako ilivyoondoka, ulishaangamia wewe tayari. Wewe angalia maisha yako na mke wako mnavyoishi. Nenda tu mahali ukae utulie, utafakari wewe na mke wako mnavyoishi. Mlishagaisha. Kama hala ujichambue mwenyewe, yani wewe mwenyewe ujichambe mwenyewe, ujiangalie wewe, uangalie ulivyo. Huna thamani.
Ulishaisha, ulishangamia, umebakiza tu kufa tukakuzika. Na kinachokuua ni zile sadaka ulipeleka kwa waganga. Zile kuku, zile ng'ombe, zile mbuzi, zile nguo, zile ndio zinakumaliza. Mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe ulienda kwa miungu. Na leo nakuonya, popote unaponitazama, popote unaposikiliza, achana na waganga kienyeji. Achana na waganga kienyeji. Achana na waganga kienyeji. Sinaongea na wewe. Inua mikono juu. Sema, Baba, ninaachana na waganga. Sitarudia tena kumchinjia Mungu yeyote sadaka ambaye si Bwana. Ambaye si Bwana. Inua mikono sema, Baba, kwa dhambi hiyo niliyotenda leo natubu, nisamehe kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi. Piga mikono. Piga mikono. Acha kupiga makofi kama vile wewe huko hai. Niitikie useme amen. Atakayemchinjia Mungu yeyote, awe ni Mungu wa Kibudha, awe ni Mungu wa Kihindu, awe ni Mungu wa kabila yenu, Maana kila kabila na Mungu wao na huo Mungu ana jina. Ndio maana unaona wote ni Watanzania, lakini ukileta kabila hii na kabila hii pamoja unakuta ni watu wawili tofauti. Kwa nini wamebadilishwa? Miungu yao. Kila mtu lazima ufanane na Mungu wako. Yule Mungu naye mwabudu ndio unafanana naye. Kama mnaabudu limuzimu, na wewe unafanana mzimu huo huo. Sema amen. Mbona useme sema amen? Kama mnaabudu Mungu wa kweli, Yesu alisema imempasa mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Utafanana na Yesu. Sema amen. Sema amen. Kama Mungu wenu ni Mungu anayeua, ndio maana kwenu misiba haiishi. Maana Mungu wenu ni Mungu wa kuchinja chinja. Ni Mungu wa damu. Ni Mungu wa maangamizi. Ndio maana mimba zinatoka. Ndio maana wasichana wanakufa na mimba. Ndio maana vijana wa kiume wanakufa mapema. Anayewaua ni yule Mungu mnayemwabudu. Sasa mimi nakugeuza leo, achana huyo Mungu wa makaburini. Achana huyo Mungu wa kwenye viroba na virubu vya waganga kienyeji. Mwabudu Baba mbinguni, Mungu wa kweli aliye hai, ambaye kwake kuna uzima, kwake kuna uhai, kwake kuna amani, kwake kuna afya. Mungu wetu haui bali anahuisha. Mbona amina ni kidogo? Sema amen. Sasa turudi kwenye hoja. Turudi kwenye hoja. Anasema hivi. Anasema hivi. Mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa yeye Bwana peke yake. Hebu sema Bwana peke yake. Huyo mtu anafanya nini? Afanyiwe nini? Semeni wewe utafanyiwe nini? Sasa anayeambiwa aangamize huyo mtu ni nani? Sasa kuangamia kwa uchumi wako kunatokana na wewe kutokumpa Bwana sadaka. Kwa sababu hapo nasikia ukimchinjia Mungu yeyote ambaye si Bwana sadaka utaangamia. Kinyume chake ni kwamba ukimchinjia Bwana sadaka hautaangamia. Kwa hiyo tukitaka kuondoa maangamizi yako tunakutuma sadaka kwa Bwana. Shika mkono jirani yako. Mshike mkono jirani yako. Huna jirani? Hivi wewe akili zimerudi nyumbani? Mshike, mtikise hivi. Tikisa, hatikisiki. Wewe una jirani. Wewe vipi? Wewe ya. Shika jirani yako mkono. Mwangalie usoni. Mwambie tukitaka tukuondolee maangamizi tunakuagiza sadaka. Ukileta sadaka kwa Bwana, mwambie kwa sauti, kila angamizo lililoko juu yako linaondolewa. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa mwana kondoo aliye hai. Piga kelele kama mwe useme amen. Nikitaka niondoe maangamizi ya ukimwi na kuagiza sadaka. Ni andiko liko hapo. Nikitaka nikuondolee maangamizi ya uchumi wako, uchumi naangamia, duka linafilisika, boda boda yako haleti hela, na kuagiza nini?
Sema kwa sauti. Mwambie jirani yako. Sasa unamwambia pole pole kama na wewe unauma homa ya manjano. Mwambie kwa sauti. Mshike mkono tena mwambie kama unataka kuondoa maangamizi, yale maangamizi ya kazini kwako, kuangamia kwa ndoa yako, kuangamia kwa kizazi chako, kuangamia kwa taifa, kuangamia kwa kabila yenu, kuangamia kwa afya yako, ili tuondoe maangamizi hayo, lazima tumpelekee Bwana sadaka. Mungu asikie makofi yako. Mungu asikie makofi yako vizuri kabisa. Hey. Unajua mfalme akienda kutembelea mji akaona watu hawamshangilia kumpigia makofi, hatoi ahadi na hiyo mji hata ijenga. Fuatilia mapresident wakienda kutembelea mahali wakipokelewa vizuri, wakifika Ikulu wanasaini, jenga barabara, jenga shule, wape hospitali. Sasa walimpokea vizuri. Mungu anaangalia kibali na mnampigia makofi unavyomshangilia, ndiye anasema huyu apone, huyu aishi miaka mingi, huyu apewe mtoto, huyu apewe mume. Sasa anaona makofi yako. Sasa wewe umezubaa, unatarajia Mungu. Oh. Wewe umpigie Mungu makofi, anataka kubarikiwa. Inua mikono juu. Piga makofi ya kishindo. Piga makofi ya kishindo. Sema amen. Toa sauti, sema amen. Toa sauti, sema amen. Je, kuna jambo linakuangamiza? Chukua sadaka, mchinjie nani? Bwana. Tena sio sadaka tu ya kutoa, ya kuchinja kabisa. Uache kuchinjia miungu migeni. Sasa kibaya zaidi ni kwamba babu zako na bibi zako walichinjia miungu migeni sadaka zao za ng'ombe na mbuzi na kondoo na kuku na njiwa na zingine. Halafu wakaacha umekuuza wewe kwenye hiyo miungu, wakafa, wakakuacha kwenye hiyo njia. Kwa hiyo wewe sasa hivi unapambana na laana za mababu waliochinjia miungu wageni. Na hii ni sheria ya Mungu. Kwa hiyo wewe sasa hivi sasa unatapatapa. Ukifungua duka linaibiwa. Ukiolewa na mwanaume anakuacha. Ukizaa mtoto anakufa. Ukipata pesa zinayeyuka. Ukila chakula unavimbewa. Watu wananenepa, wewe unavimba. Maana kuna tofauti ya kunenepa. Sasa wewe baadaye unenepe unavimba miguu. Maana yake kwako mambo sio sawa, sio salama. Something wrong somewhere to your life. Ni kwa nini? Maana yake kuna miungu ambayo sio Bwana inayotafuna maisha yako. Kuna roho za kuzimu zilizounganishwa na mababu ambazo zinakula mifupa yako, zinakula damu ya mwili wako, zinakula akili yako, zinakula watoto uliowazaa. Kuna miungu ya chini ya bahari, kuna miungu ya angani, kuna miungu ya milimani, kuna miungu ya waganga kienyeji inayotafuna mwili wako, ambayo hiyo miungu ilipewa sadaka na mababu yako. Nimesimama katika upako wa kinabii kama nabii wa Bwana kukunyofua ndani ya miungu hiyo katika jina la Yesu, nikuweke kwa Mungu wa kweli. Mtu mmoja mwenye roho ya Bwana aseme amina. Sema leo natoka. Utoe sauti hata. Sema leo natoka. Sema leo naachana miungu. Haleluya. Inua mikono. Sema aina yoyote ya miungu wanaojaribu kutafuna mwili wangu, achia haraka. Sema leo nabadilisha mwelekeo. Toka! Aina yoyote ya miungu iliyochinjiwa sadaka na mababu na sasa inanitesa, enyi majoka, vinyamukela, mapepo yoyote, sikia neno la Bwana, achia maisha yangu. Sema kwa sauti, achia biashara yangu, achia kazi ya mikono yangu, toka! Kuanzia leo nitamchinjia Bwana Mungu wa kweli sadaka, ili niinuliwe kabisa, nisiangamizwe kabisa. Inua mikono juu, sema nakataa kuangamizwa. Sijasikia sauti yako, hata mikono hujainua. Sema Inua juu, sema aina yoyote ya maangamizi katika afya, uchumi, familia, toka. Sema leo namgeukia Bwana, nakataa kuangamizwa. Magonjwa toka ndani yangu, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya damu, magonjwa kwenye nyama, magonjwa ya meno, magonjwa ya macho, magonjwa ya mgongo, magonjwa yoyote, kila roho iliyokaa kwenye ngozi yangu, achia mara moja. Leo napona, leo nainuliwa, sitakufa chini ya miaka 120. Nimekataa kwa damu ya Yesu. Amen.